Oh la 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 la.
Baho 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 baho.
Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo. Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia. Ah, oh, ah, oh, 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 yeah, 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 yeah. Whoa, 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 oh, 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 yeah, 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 oh.
Nasikiliza bwana, hiyo sio taifa nzuri. Huo ni upumbavu wako. Akaja hapa na kukatika katikia. Baba kafanya jana bwana, hapo unamtazama. Huo si ujinga wako mwenyewe. Piga makofi.
Kumbe ningemchapa makofi
Barabara, barabara.
Sasa nakwambiaje? Nenda kamwambie Siwema kwa sababu sio mara ya kwanza. Kama atarudia tena atakuletea taarifa huko nyumbani jinsi nilivyomfanya.
Nasema hivi, nisikilize nikwambie.
Yaani mimi nakupa mambo ya maana unataka.
Nisikilize bwana, nikwambie bwana, wewe unanipa maana unanilaumu, alafu unaona mimi mpumbavu. Wakati kaja kulaumu kufanya mambo ajabu wewe. Miaka anafanya na ile.
Si malezi yako?
Malizia nini? Mimi si mlei mtoto namna ile. Wewe unakuwa naye hapa kama mpenzi wako, si mtu wako, ni katika siku mzima, anakuambia maneno, anakubania pua hapa, anakulegezea. Basi wewe umekaa, nikimpiga mimi yule, naogopa wazazi. Wewe unaogopa mwanamke mtoto kufanya mambo kicheni. Wewe mjinga nini?
Ah.
Wewe mwanaume mzima hapa anakuja kushtaki maneno kama hayo. Wewe ungekufa pale pale.
Mjinga mimi eh?
Pumbavu wewe.
Basi atakuletea taarifa.
Unakuwa kama fala bwana. Mimi nifikiri na rafiki yangu strong wewe kama mzungu vile wanavyosema, kumbe fala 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 kabisa. Kitu gani? Unamwogopa mtoto mdogo kwa sababu mwenyewe?
Kweli wewe umeshikwa.
Nimesikia kila kitu.
Unajua basi wewe anakuwa kama amechanganyikiwa. Yaani mimi nampa taarifa nzuri kabisa za mwanao. Lakini amekuja hapa amefoka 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 mpaka ameondoka amekasirika.
Sikiliza Kenzo. Tatizo lako ulivyokuwa unazungumza na baba Siwema, yani unazungumza kama vile yani yule Siwema wewe mpenzi wako. Yaani unamuongelea taratibu, right ingekuwa ndio mimi kaniambia maneno haya. Yaani hata nisingekawia.
Kumbe ni ndo rafiki yetu. Najua ningempiga yule, tungeanza ugomvi mwingine.
Yaani wewe sijui mwanaume wa design gani. Na ndio maana mwenzako kafikia hadi kukutukana kwa ajili ya hivyo hivyo. Yaani yule ulitakiwa ungemzibua makofi haswa, siku nyingine angekuwa na adabu na wewe.
Basi niache mimi, maana tabia hii mara ya pili anarudia. Basi subiri akija sasa hivi namnasa makofi, afu utasikia taarifa yake.
Sasa mara ya kwanza amekuja tena mpaka uwanjani kwako na umeshindwa, hujamfanya kitu chochote. Sasa hivi hata akija tena ndio utamfanya nini?
Mwanzo nilikuwa namchukulia kama mwanangu, lakini sasa hivi kumbe inaonekana yule kashakuwa mkubwa mwenzangu. Basi subiri.
Mwambie.
Umwambia nini?
Mwambie kile ukweli, nimwambie ukweli.
Kwamba nini?
Basi mama nini?
Nataka nielewe.
Mwache mtoto bwana, mwache mtoto.
Mwambia nini? Na wewe.
Nini wewe? Mbona hivi lakini wewe mbona umeharibikiwa vibaya wewe?
Sogea, njoo. Njoo hapa. Njoo.
Nini unataka kumuumiza mtoto mkono bwana? Mwache bwana, mwache mtoto bwana,
Miguu. Na huyu ndiye mbali miguu.
mwache mwanangu, mwache mwanangu bwana.
Sasa hii akasema yeye anajua.
Mwache mtoto bwana.
Mungu Baba
Kata mkono.
Mwache bwana, wewe mbona siku hizi umeharibika vibaya nini wewe?
Babu mkubwa. Sasa mguu tembea na mkono kajilambia kwa watu.
Wewe una nini? Una nini wewe?
Nini na nini? Nyani wote nione mwanao. Mbavu wakubwa nyinyi.
Naanza kuniulia mwanangu, laana zako ndo zilete huku.
Atakufa kweli.
Nenda kalanike mbele huko. Mwangalie kwanza, uone hata haya.
Babu, nakwambia na kila siku nitamfundisha adabu kama hana adabu.
Nini unataka kuniulia mtoto hapo? Mwangalie kwanza.
Anasema hivi, akileta maneno kijinga nitamfundisha adabu, aache adabu na unyani wako pamoja na wewe.
Ukome kabisa. Tena ukome kuja kunipiga mtoto wangu hapa. Mwangalie kwanza meshabu hiyo mnyanyuka kwanza. Una hata aibu. Maneno ya kusikia mara yako kueleza maneno ya uongo basi tena umenyanyuka unakuja kupiga piga mwanangu. Tena ukome kabisa. Nyanyuka mamangu. Angalia mtoto alivyomuumiza kwanza. Pole, jikaze mwanangu.
Mama Elena. Haya, habari za siku mbili tatu. Salama vipi hali? Safi kwema. Sema za kutafuta kule. Ndio kama hivyo. Sana wewe. Tunahangaika bila watoto wale. Ndio hivyo tena. Mwanamke lazima ujishughulishe. Baadhi ya vikao huonekani shoga yangu. Kwenye mikutano mingine huonekani. Hivi unajua kama naye binadamu hivyo utakuja kupata shida.
Mama Mariedo, wewe kila mkutano mtu uhudhurie. Unajua utakosa kufanya yako. Eh? Kila mkutano, huku mkutano uende, huku kuna hiki uende. Mimi ndo maana najikalia tu nyumbani kwangu.
Sasa ndio binadamu ulivyo. Kwa sababu wewe kwenye shida za hizo unapotoka na wewe kesho na kesho kutwa ukipata shida na kusaidia. Sasa je, wewe unasikia hizo umepata matatizo au umepata shida, wewe umeungana nyumbani kwako, hivyo unategemea nini? Unataka kusaidia wewe?
Mama Mariedo, maisha kwangu mimi niache kama nilivyo.
Pole pole.
Hey!
Ah, mama.
Subiri.
Au ya moto eti.
Sasa hata kama akiwa ya moto mwanangu utafanyaje? Na huo mkono atakuwa ukandwe ukandike.
Ah. Ah. Mimi simpendi baba.
Hata kama usipompenda si baba yako bwana. Sasa unadhani unakuumiza, unadhani bila kuukanda huo mkono utakuwaje?
Ah.
Ngoja kwanza.
Ah. Mama. Mama, sasa simpendi ule baba.
Mwanangu, na wewe uache hiyo tabia ya kutukana watu wazima huko mabarabarani, atakuumiza yule mwanaume yule, amechanganyikiwa yule. Shauri zako. Yule mwenzako anatafuta sifa, yule asifiwe huko kwa mwanamke wake. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu anamuona na atamlipa sana.
Yaani maisha kwangu mimi, ukitaka kufuatilia maisha kwangu mimi utachina. Yaani yaache kama yalivyo.
Yaani hilo ndo tatizo la Waswahili. Wakiambiwa kwa ukweli huwa hawataki. Ila ukweli utabaki kuwa pale pale. Na ukweli unauma.
Mama Mariedo, mimi nakwepa mengi hapa kijijini. Ndio maana unaniona niko peke yangu, sitaki.
Yepi?
Yaani sitaki kushirikiana na mtu.
Au nako pale ya kuwapi shoga yangu?
Hapa kijijini kuna maneno ya chini chini sana. Na wakisha kuona unaenda sehemu unaongea lazima atakuzushia jambo. Naona mimi haka nikae kwangu kama shida.
Sasa wewe haya yanakuuma nini?
Ay, mama pole pole sasa.
Si kidogo kidogo tu.
Oh, Mungu.
Ngoja basi.
Ah, mama. Niumiza. Basi mama, inatosha na kesho.
Ngoja kwanza.
Ah, inauma sasa.
He. Subiri mwanangu, ngoja tumalizie na huku. Roho yangu inaniuma, wewe hujui tu. Unadhani nafurahia hivi ninavyokufanya na ninavyoangalia mwanangu anavyoteseka hivi? Roho inaniuma sana.
Na litakaponikuta mimi, mwanangu yule pale msomi mzuri tu namsomesha, atanisaidia yeye.
Hata mimi kwangu shoga yangu namsomesha pia.
Ndiyo, lakini mimi makundi makundi sipendi, sababu kuna masuala ya kusikana mimi siwezi. Leo umegombana hapa, leo umegombana hapo.
Haya, tuachane na hayo bibi we. Maana tutaongea mpaka jioni. Tuachane na hayo. Nisije ngasahau bure. Nilikuwa nasemaje? Naomba umwambie mwanao Morgan. Achane kabisa na mwanangu. Tena achane naye kabisa mwanangu. Sitaki kuisikia swala hili. Mimi nimekutana na wewe shangazi yake, naomba ujumbe umfikishie na naomba pia wewe pia uliweke maanani.
Masuala ya Morgan uniambie mimi.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Morgan mimi hanisikii kwa lolote, hanisikii kwa chochote. Unaponiambia masuala ya Morgan ili iweje?
Sasa Morgan wewe si ndo mwanao?
Hata kama mwanangu sitaki kusikia masuala ya Morgan.
Sasa kwa hiyo nimshtakie nani na wakati wewe ndo mzazi wake?
Naona wewe maongezi hapa yatanishinda.
Eh? Sio atakushinda Mama Elina.
Masuala ya Morgan siyataki.
Wewe ndo shangazi. Nimshtakie nani kama wewe ndo kushtakia?
Hata kama mimi shangazi, lakini huwezi jua mimi na Morgan tunaishi vipi kwa sasa hivi. Nimekwambia masuala ya Morgan mshirikishe mwenyewe Morgan, mwambie mwenyewe Morgan, lakini mimi sihusiki chochote na Morgan. Umesikia? Tena naomba iwe mwanzo na mwisho leo kuniambia masuala ya Morgan.
Basi nisikilize. Na mimi nisikie ninachokiongea.
Na ukitaka tutibuane mimi na wewe,
Nisikilize bibi wewe. Usiongee sana. Umenielewa vizuri? Mimi naongea. Morgan mwanao na mimi Mariedo wa kwangu mimi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi nikafumbia macho swali mwanangu akaharibikiwa na wakati wewe mzazi wa Morgan nakuona. Ili swala utake usitake, naomba umkomeshe Morgan. Asikutane kabisa na mwanangu na asiwe na mahusiano na mwanangu. Iwe mwisho. Sina maelezo mengine na sina maongezi mengine. Full stop.
kumwambia sababu mimi siongei naye. Na tena uende mwenyewe ukamwambie.
Utakosa kuongea naye kaka yule wewe mwanao, usiongee kwa sababu gani?
Nishakwambia masuala ya Morgan, usiniambie mimi, kamwambie mwenyewe.
Basi ndo nakwambia ukamkanye.
Haya, usiniharibie siku bwana.
Ndio na mimi nakwambia ukamkanye.
Odi. Odi.
Karibu.
Sasa
Nilijua mtu wa maana.
basi mama nimemkuta.
Wewe kama nani? Wewe ni nani unayemuulizia baba Siwema?
Lakini nimekuuliza swali, Baba Siwema yupo? Kwanza nijibu. Huo ndio ungwana.
Kama nani wewe? Wewe kama nani? Na unamtaka baba Siwema wa nini?
Mimi kama Mama Elina, hujui namtakia nini Baba Siwema?
Sasa kama wewe mama Merina, unakuja kumuuliza mume wa mtu, hujui kama baba Siwema ana mke wake?
Kwani mimi nimekuja na mshenga kusema nakuja kumpelekea mwanamke? Eh? Mimi namtaka Baba Siwema, yupo au hayupo? Yaani nijibu ni kwamba yupo au hayupo. Sasa yote nakujaje Mama Siwema?
Sasa nikikujibu kama yupo au hayupo, inasaidia nini? Wewe ni mwanamke vipi wewe? Mbona huna adabu? Kwa nini? Kwa nini ujibebe kutoka nyumbani kwako mpaka hapa kuja kumtafuta mume wa mtu saa kama hizi? Ili iweje? Unataka kunitania wewe?
Siwema. Leo hii mimi sina adabu.
Eh? Huna adabu ndiyo.
Nilipofika hapa nimekutusi.
Sikiliza nikwambie wewe. Huo ujane wako usikupe shida. Yaani usikae na ujane kwa kutawala mpaka ukapitiliza kutoka utosini mpaka unyayoni. Hai hai una haha kuja kutafuta waume za watu. Shika adabu na adabu ikushike mwanamke.
Mama Siwema, Mama Siwema nilikuwa natamani pia na mimi niwe na mume wangu kama ulivyokuwa na wewe.
Marufuku kuja hapa.
Umeona?
Umedoda bibi. He? Kumbe unatamani kuona kuja kumtamani mume wa mwenzio. Bidada, ushike adabu na adabu ikushike. Sawa? Ushike adabu na adabu ikushike.
Sija
Usije ukasubutu siku nyingine kunyanyua ngoko yako kuja hapa kumfuata baba Siwema. Kwanza toka nyumbani kwangu.
nakuonea huruma sana Mama Siwema.
Unanionea huruma?
Sababu hizo nyodo unazotumia wewe ipo siku nakuonea huruma hata kama wewe ni mume wa
Unanionea huruma mimi? Yaani mimi nisione huruma kukuonea wewe unayepita kuhangaika na kumsaka mume wa mtu, wewe uone huruma unionee mie?
wewe unajua namtakia nini? Eh?
Unamtafutia nini sasa?
Namtakia nini? Unajua namtakia nini?
Umsakie nini zaidi ya umalaya tu wewe? Umsakie nini mume wangu zaidi ya umalaya?
Mimi hata kama ni mjane lakini siko hivyo unavyonifikiria wewe.
Kwa taarifa yako sasa, mume wangu hawezi kukuchukua mtu kama wewe hata siku hii moja, wala usijisumbue bidada. Tulia tuli.
Tena mwacha apumue mume wa mtu.
Hawezi kunichukua mimi.
Upo? Marufuku kabisa kuja kuja.
Hawezi kunichukua mimi.
Hakuchukua kazi gani sasa? Lakini nashangaa kila siku nakushangaa. Niko tu. Baba Siwema, wewe na siku nyingine nikukuta na Baba Siwema umesimama naye pahala popote nitakachokufanyia wewe.
Masoma mdomo, mdomo.
Utajuta kunifahamu. Mdomo umefanya nini? Mdomo wangu mdomo.
Mdomo. Siku ya siku wa mdomo utakaa wazi.
Subutu. Kwa lipi kwa mfano? Wewe unikalisha mimi mdomo wazi? Unaanzaje? Wewe mwanamke malaya nini wewe? Tena jiachie mbele yako mbele huko. Nenda zako huko.
Kwani malaya ana miguu mingapi?
Ana miwili.
Wewe
Mimi nina sita.
naona wewe yaani umejaliwa kuongea tu, lakini huongee point.
Nisikilize kwa makini. Naomba ukome kuja nyumbani kwangu. Leo iwe siku yako ya kwanza na ya mwisho. Na sitaki nikuone siku nyingine. Na siku yote nitakapokuona mlangoni kwangu unamfuata fuata mume wangu wewe.
Kidole hicho, kidole, kidole hicho.
Wewe kidole mimi nisikushike kina nini?
Kidole hicho.
Kwani cha kidole changu kina nini?
Kidole hicho. Kidole hicho.
Kidole kimefanyaje?
Nimekuja kwa heri.
Umekuja kwa heri kama tena ukome.
Sijaja kwa shari.
Leo iwe mwanzo na mwisho. Kama unakuja kwa heri mlangoni kwangu, leo ndio iwe siku ya mwanzo na mwisho kabisa. Usirudie siku nyingine. Mume wangu hawezi kufuatwa na watu wajinga kama wewe. Jitizame kwanza.
Unaongea sana eh?
Angalia, jiangalie mwanamke. Unataka kucheza na huu mziki? Huu mziki noma huu.
Unaongea sana eh?
Huu mziki umemshikilia huu mpondi.
Ah.
Wewe jiangalie mwanamke.
Kikulacho kinguoni mwako.
Kikulacho kinguoni mwako, una kitu gani cha kunila mimi wewe? Una nini cha kunila nakuuliza? Una kitu gani? Unaanzia wapi kwanza unile mimi wewe? Nakutizama sijakuona, sijakuona mama, sijakuona. Fanya safari uondoke. Ikifunua macho nisikuone.
Sawa, yote hayo unaropoka tu, lakini mimi nimekuuliza Baba Siwema yupo?
Siwezi kukujibu kwa sababu huna hadhi ya mimi kukujibu wewe.
Yaani yote hayo unaongea tu.
Huna hadhi. Nimekuangalia huna hadhi yoyote ya kumuulizia Baba Siwema. Angekuja mtu mwenye heshima zake mlangoni kwangu ukasimama, Baba Siwema yuko wapi? Mbona mdomo wangu ungekuwa mwepesi tu kumjibu? Lakini wewe nimekuangalia sijakuona na ndio maana nikakujibu hivyo.
Sina hadhi.
Huna hadhi ya kumuulizia mume wangu wewe.
Sina hadhi.
Kwanza mume wangu hawezi akakaa, yaani hawezi akatoka, na hata kama angekuwepo ningemwambia kama wewe ndio unamhitaji, asingeweza kutoka nje kuja kuongea na wewe.
Asante. Ndio maana nakwambiaje Mama Siwema, chunga sana kauli. Siku zote kauli iliponza kichwa. Yaani mdomo uliponza kichwa.
Ah. Bidada unalo?
Cheka, yaani wewe leo cheka, ila ipo siku mimi nitacheka.
Una lolote lini utanichekesha wewe?
Cheka tu. Cheka tu.
Wewe utacheka utachekeshwa? Eh? Utachekeshwa labda. Labda mimi nifanye kituko wewe upate kucheka na nikuchekeshe. Ndio utacheka. Wewe unataka kunichekesha mimi wewe? Utanichekesha nini? Au kipi ambacho utaninunisha wewe duniani? Una nini wewe?
Sawa, mimi sina kitu.
Nimekuangalia kutoka utosini mpaka unyaoni sijapaona.
Sawa, mimi sina kitu, lakini
Babu we, nendaga huko. Tena usirudie siku nyingine kuja hapa mlangoni kwangu.
mama,
Pita. Naomba utoke. Ondoka mlangoni kwangu.
nitatoka kwa muda wangu. Nitatoka kwa muda wangu.
Toka mlangoni kwangu.
Nakwambiaje, nitatoka kwa muda wangu. Wewe namtaka basi wewe.
Kilichokuleta kikubwa ni nini? Unamtaka Baba Siwema? Subiri nikakuitia.
Ha? Mimi nimekuja kwa ajili yako wewe. Mimi nimekuja kwa basi wenu. Eh? Lakini hapa nyumbani kwake hapa.
Baba Siwema toka nje. Wapi mkuu? Wewe. Bila likana karakana kamsungu mweru shatafuta kwenu kunafuta kongo nakosi nyama ya kuchoma ngedere wewe kosa mkia wewe. Nyo, zote siku nyingine hapa. Pumbavu mkubwa. Eti Baba Siwema, Baba Siwema, Baba Siwema wewe. Ujana unakuhangaisha. Usije kabisa hapa. Baba Siwema ameoa, Baba Siwema ana mke. Umeniona Mama Siwema? Au hujaniona vizuri wewe? Simama kwanza uniangalie bidada. Mimi ndo Mama Siwema mwenyewe ji. Ala. Baba Siwema, Baba Siwema, tuna umalaya, umalaya tumekuzidi. Mwanamke mzima uje kufanya nini wewe kwa Baba Siwema? Kuna kitu cha kukuleta wewe kwa Baba Siwema zaidi ya umalaya? Nyo. Chezea huu muziki wewe, wewe utajaza cheche. Ala. Baba Siwema, Baba Siwema.
Hivi ndio kitu kimoja. Kwa maisha sasa hivi tupo mimi, wewe na Keti tu. Hii mboga ili itimie kuanzia mchana na jioni nusu kilo. Sasa tukiwa tupata watoto umati kama ulivyokuwa umati wa sasa hivi wa nyumba ya jirani pale kilo moja kweli itatosha kweli? Eh?
Mimi najua la ya ugali huu mboga. Ugali huwezi kula na mchuzi.
Sasa mboga nini na mchuzi nini? Hapa tumepata ng'onda wa chukuchuku, kidogo kuku wa kienyeji chukuchuku, na ugali huu na mboga hizi zinaenda na magani vipi zinaenda. Unajua makete kitu ambacho kijui, unajua mimi Mwarabu. Unaona nijua hiyo? Sio unacheka. Yaani utaweza kwa familia yangu mimi hujui vizuri. Mimi Mwarabu. Yaani sisi asili yetu kabisa kabisa. Mwarabu ndio ndugu zangu wote weupe. Wote kwa weupe peka kabisa nywele mpaka huko. Mimi tu peke yangu.
Kweli.
Na mimi Mwarabu nilikataa. Nikasema mimi sikilelele leo katika mazingira ya Mwarabu mimi itanipa shida baadaye nikaukataa Mwarabu. Unaona mimi hapa leo ukiondoka leo hapa. Hawanaka unapapana ni Mwarabu, Mwarabu una visima vya mafuta, una visima vya mafuta nunulie maziwa. Kama Mungu anakuambia.
Mwarabu wa Msanga.
Mambo msanga maana yake nini?
Mwarabu wenyewe wa Oman.
Sasa wewe unavyoniambia ndugu zako wote weupe wewe, ndugu zako mimi siwajui.
Ambao wajui wewe, unajua wote weusi.
Sio kweli.
Unaona, tuone.
Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo,